Namna jamii imeendelea kuwakumbushwa kuwa licha ya kupitia katika maisha yasiyo na staha wala ubora, watu wanaofanikiwa kuachana na masuala ya matumizi ya dawa za kulevya pindi warudipo kwenye japo ama kurudi katika hali zao za kawaida wawapo kwenye sober house, wanaweza kusaidiwa katika kimaisha na kuachana kabisa na utumiaji wa madawa na kuwa na staa wakisaidiwa. Taarifa ya Kisa Mwaipiana inaarifu zaidi.
Ukweli huo unafuta dhana potofu miongoni mwa baadhi ya wanajamii kuwa wanaojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya haiwezekani wakaachana na vitendo hivyo hata pale wanapochukua uamuzi wa kuachana na dawa za kulevya. Lakini imebainika kuwa wana Sober House huweza kurudi katika hali bora endapo jamii itaamua kuwasaidia na kuwapokea na kuruhusu washiriki kufuatia maadili mema katika jamii. Ali na Zuhura ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakitumia dawa za kulevya, ambapo licha ya kuiambia Channel 10 jinsi walivyobadilisha maisha yao, wamekubali kuwa inawezekana kurudia hali ya kawaida jamii ikikupokea, wakitolea mfano msaada wa usafi wa nywele wanaopata katika saluni iitwayo Chapchapu ya Kigamboni.
Changamoto nyingi nilizozipitia, kwanza nilipoteza mahusiano na familia na marafiki wazuri, nilipoteza kazi, nilipoteza mke pamoja na mtoto pia. Kwa hiyo ni vitu vingi nilivipoteza. Pia nilipoteza mahusiano na mimi mwenyewe binafsi.
Madhara niliyopata ni madhara mengi. Afunga nimeanza kuvuta tangia na miaka 11. Nimeanza kene pombe, nikaingia kene bangi, nikaingia kene unga. Yaani madhara niliyopata mengi. Maana nilikuwa najiuza nipate hela kuvuta, lakini sasa hivi situmii, nakaa safi bila kutumia dawa yoyote ya kwanza. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenye Soba na nawashukuru wafadhili wangu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chapchapu ambaye ndiye alianzisha kampeni ya kuwasaidia wana Sober House kurudi katika hali yao ya kawaida, ambapo pamoja na mambo mengine amezindua taasisi nyingine itakayokuwa ikiwasaidia wengine, huku akiisii jamii kuwasaidia pia.
Ya kuwapa tumaini kwamba wanaweza, na pia tupo hapa kiupendo zaidi, tunashirikiana nao kusherekea na tunawapa hiyo tumaini. Kama kuna wenzetu huku nje ambao wanatumia madawa, basi hii iwe ni mfano kwao kwamba unaweza.
Kisa.